Afrika inaweza kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini. Rais huyo wa Afrika Kusini amesema nchi zote mbili za Urusi na Ukraine zimekubaliana na mpango wa amani kutoka Afrika. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema marais wa Urusi na Ukraine wamekubali kutafakari mpango wa amani wa nchi za Afrika juu ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Rais Ramaphosa amesema ujumbe wa viongozi wa Afrika utaenda Urusi na Ukraine kwa lengo la kusaidia kuvimaliza vita. Ramaphosa ambaye amezungumza kwa njia ya simu na marais wote wawili, Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa nyakati tofauti, amesema marais hao wamekubali kuwapokea wajumbe wa Afrika kwenye miji yao ya Moscow na Kiev ili kujadili mpango wa kutatua mgogoro. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni wakati ambapo Afrika inatakiwa sasa kuheshimiwa baada ya nchi za Magharibi pamoja na Uchina kugonga mwamba. Rais wa China Xi Jinping, ikumbukwe yeye ni miongoni mwa marais ambao walitaka kukaa meza moja na marais wote wawili, Zelensky pamoja na Putin. Na wakati akizungumza na Bwana Vladimir Putin miezi michache iliyopita, Xi Jinping alikuja na takribani vipengele 12 vya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Lakini vipengele hivi vilipingwa moja kwa moja na nchi za Magharibi, wakifikiri kwamba labda kutokana na ukaribu uliopo kati ya Vladimir Putin na mwenzake Xi Jinping ni kwamba Xi Jinping atakuwa akipendelea zaidi upande wa Bwana Vladimir Putin. Na ni kutokana na miongoni mwa vipengele ambavyo Bwana Xi Jinping aliviweka katika vipengele 12 kwamba nchi za Magharibi zinatakiwa kuondoa vikwazo, lakini hapo pia ikumbukwe suala la kuondoa wanajeshi wa Urusi ni hadi pale mpango huo utakapokuwa umekamilika. Lakini wakati huu Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, anasema ujumbe wa Afrika utawafikia moja kwa moja marais wote wawili katika miji yao. Ramaphosa yeye amezungumza moja kwa moja na marais hao wawili kama ambavyo amefanya rais wa China Bwana Xi Jinping, ambaye alifika moja kwa moja Moscow kuzungumza na Vladimir Putin, lakini akazungumza kwa njia ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na Bwana Zelensky naye pia hakusita kueleza hisia zake juu ya vita hivyo na kwamba mpango huo unawezekana. Ujumbe wa Afrika utazijumuisha nchi kama vile Senegal, Uganda, Misri, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Kusini. Ni nchi ambazo zitatoa wawakilishi watakaofika katika mataifa ya Urusi na Ukraine kwa ajili ya kutoa kile ambacho Afrika imekieleza nia yao ya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Juhudi za nchi hizo za Afrika zinaungwa mkono na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Afrika. Hata hivyo, bado anatafakari kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa wa kumalizika kwa vita hivyo kupitia nchi hizi za Kiafrika tofauti na nchi za Magharibi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda vita hivi vikaisha kama kutakuwa na mazungumzo ya amani ambayo huwa ndiyo jambo muhimu ambalo linaweza likamaliza vita, lakini si mapigano yanayoendelea hadi wakati huu katika nchi hizo zote mbili. Rais Cyril Ramaphosa ambaye pia ana mshikamano na nchi ya Urusi, baadhi ya nchi za Magharibi bado haziamini kama vile hitajio lake ni la kutoka moyoni. Baadhi ya nchi bado zinaamini kwamba hiki kinachofanywa na Rais Ramaphosa ni kutokana na kile kilichosemwa na nchi za Magharibi kwamba huenda rais huyo amepeleka silaha huko nchini Russia, baada ya Marekani kusema kwamba nchi ya Afrika Kusini ilihusika moja kwa moja katika kupeleka silaha kupitia meli ya nchi hiyo ya Afrika ya Kusini. Rais Ramaphosa anasema, nilikubaliana nao wote, Rais Putin na Rais Zelensky, kuanza maandalizi ya mazungumzo na wakuu wa nchi za Afrika. Ramaphosa alisema, tuna matumaini kuwa tutakuwa na majadiliano ya kina. Alisema hayo wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Cape Town wakati wa ziara ya kiserikali ya Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Umoja wa Afrika AU wamefahamishwa kuhusu mpango huo na kama ambavyo tumesema wamekubaliana nao.
Ramaphosa hakutoa ratiba maalum au maelezo zaidi kuhusu ziara hiyo, bali alisema kuwa mzozo huo umekuwa wa kuangamiza na Afrika pia inaathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na vita hivyo. Tangazo hilo limekuja siku moja baada ya Ramaphosa kusema Afrika Kusini imekuwa katika shinikizo kubwa kuchagua upande katika mzozo huo kufuatia shutuma kutoka Marekani kwamba Pretoria imeipatia silaha Moscow, hatua ambayo ingevunja msimamo wake wa kutegemea upande wowote. Lakini pia ikumbukwe pia Marekani baada ya kufanya uchunguzi wake, Bwana Britain ambaye ni balozi wa nchi hiyo nchini Afrika Kusini akatoka hadharani tena na kusema kwamba nchi ya Afrika Kusini haikuhusika na upelekaji wa silaha huko nchini Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein.